بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na الفصل السابع، حقوق الجار، haki za jirani. Na huenda biidhnillah taala tukamalizia kilichobakia katika fasli hii kwenye kikao hiki cha leo. Tulifikia kauli al-musannif حفظه الله تعالى قال: وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله، إن لي جارين فإلى أيهما أهدي؟ قال: إلى أقربهما منك بابا. رواه البخاري. عائشة رضي الله عنها alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam suala linalofungamana na haki ya jirani. Ya Rasulullah, mimi nina majirani wawili, yupi katika hawa nimzawadie? Ikiwa pengine kwa mfano uwezo wangu wa zawadi ni kumpa mmoja, ni yupi nimpe zawadi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ila aqrabihima minki baban, kwa yule ambaye mlango wake uko karibu zaidi na wewe. Ay idha kanat alhadiya la takfi illa lijarin wahid, ikiwa ile zawadi haitoshelezi isipokuwa kwa ajili ya jirani mmoja peke yake, basi utamzawadia aliye karibu zaidi na wewe. Ama idha kanat takfi li akthar min jarin فإنه يعطي منها من تيسر له من جيرانه. Ama ikiwa ile zawadi yatosheleza kumpa zaidi ya jirani mmoja, basi atatoa kwa kadri ya vile anavyoweza kuwafikishia jirani zake. Bimaana ikiwa aweza kupeleka kwa majirani wawili fabiha, ikiwa aweza kuwapelekea majirani watatu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa. قال: وعن علقمة بن بجالة بن زيد قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه قال: ولا يبدأ بجاره الأقصى قبل الأدنى، ولكن يبدأ بالأدنى قبل الأقصى. Asianze jirani katika kuzawadia kwa jirani wa mbali kabla ya yule wa karibu, bali aanze na yule wa karibu kisha ndio amfikishie yule aliyekuwa mbali. قال الشيخ حفظه الله: فإذا كان عنده هدية واحدة, kwa mfano una zawadi moja peke yake, la yursiluha ila jarihi البعيد ويترك جاره القريب, isiwe ataipeleka kwa jirani wake wa mbali yule wa karibu akamwacha. Bal yabda'u bil adna fal adna wa yabda'u bil aqrab baban, ataanza na yule aliye karibu zaidi na yeye, yule ambaye mlango wake uko karibu zaidi na yeye.
Na hii athar ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu yatilia nguvu hadithi aliyopokea Aisha radhiyallahu anha, ila aqrabihima minki baban. وعن الوليد بن دينار عن الحسن أنه سئل عن الجار فقال الحسن أي الحسن البصري رحمه الله aliulizwa kuhusu jirani akasema 40 daran amamahu wa 40 khalfahu wa 40 an yaminihi wa 40 an yasarihi. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad wa hasanahu al-Sheikh al-Albani rahimahullah. Aliulizwa al-Hasan rahimahullah ta'ala kuhusu jirani, bimaana ni nyumba ngapi ndio jirani? Akajibu kwa kusema kuwa ni nyumba 40 mbele. Na haya si maneno ya Mtume sana, imezoeleka sana kuwa ni maneno ya Mtume sana, ni maneno ya Hasan. Sema nyumba 40 mbele na nyumba 40 nyuma yako na kulia na kushoto. Ay 40 daran min aljihati al-arba', nyumba 40 katika pande zote hizi nne, min al-amam wal-khalf wal-yamin wal-yasar, pande wa mbele, nyuma, kulia na kushoto. Wa idha kana haula'i kulluhum fi idad al-jiran farubama la yastati'u an yasila naf'ahu ila kulli haula au yasila naf'uhu ila kulli haula. Ikiwa nyumba ni idadi hii kubwa, huenda mtu manfaa kutoka kwake asiyofikie wote, sababu ni wengi sana. Kwa ufupi ni kama kusema nyumba 120 zinazozunguka, ni nyingi. Lidha fa innahu yabda'u bil adna fal adna, hapa taanza kwa yule aliye karibu zaidi. Huwezi wewe mfano kutoa zawadi kwa nyumba 40 huko 40 huko 40 huko 40, nyingi sana. Na leo tunavyoishi sisi, ukienda nyumba ya 10 tu labda pengine mtu akujue nani. Fika nyumba ya 15 ndio kabisa. Ukifika hiyo 40 ni mtaa wa 3 huko mtaa wa 4 huko. Utaanza wapi? Kwa wale walio karibu zaidi na wewe. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول كم من جار متعلق بجاره يوم القيامة. Ni wangapi katika majirani watawang'ang'ania majirani zao siku ya kiyama mbele ya Allah. Yaqulu ya rabbi hadha aghlaqa babahu duni famana'a ma'rufahu. Amshtakie Mola wake Allah, amwambie huyu jirani yangu amenifungia mlango mbele ya uso wangu wakati alikuwa yuweza kunisaidia, akanikatalia wema wake. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad وحسنه العلامة الألباني وحسن لغيره. والمراد بغلق الباب دونه أي في حال احتياجه إليه ووجود فضل من الزاد عنده. Kule kumfungia mlango ni kwa katika hali ambayo yule jirani amuhitajia sana na ana ziada zaidi ya kile anachokihitaji yule jirani yeye anacho. Fayamna'u jarahu minhu, amkataza yule jirani yake kutokamana kile anachokihitajia. Wayaghliqu babahu dunahu, kisha amfungia na mlango. Fayashtakihi ila Allah liman'ihi ma'rufa, jirani atamshtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala sababu amezuia ule wema kumfikishia jirani yake. Ma ihtiyajihi ilayhi wastighna'i jaruhu anhu, pamoja na kwa yule jirani ahitajia na yule jirani mwenzake anayemtaka msaada hana haja na kile kitu, lakini hampi, akizuia. Na hili liko sana haswa katika upande wa kina mama sana. Mfano mdogo tu, aweza kuwa amenunua mafuta ya uto geleni, ametumia, amemalizia, ameliweka chochoroni, katumia la pili akaliweka, la tatu ya njaa mageleni kule chochoroni.
Amekuja jirani amwomba nahitajia ili kwa sababu ya maji yana uhaba, pengine labda amwambie nitakuregeshia, pia amnyime, wacha kumpa. Amwambie nachukua kisha nakuregeshia, pia amnyime, asimpe. Na haya makosa makubwa sana leo yameenea kuwa mtu aona kumsaidia mwenzake ni kama amefanywa yeye mjinga, yule mwenzake mwerevu. Yani imekuwa leo hata gari lako likiharibika barabarani, tayarisha pesa mfukoni, hakuna msaada wa bure. Usione kuna msaada wa bure, hata kusukumia gari mpe pesa, huna pesa hakuna msaada. Kisha watu maisha magumu mmeyafanya magumu wenyewe kwa namna mnavyoamiliana na watu, ndiyo hali zenu zinavyokuwa. Yani watu leo wamekuwa watu wa ajabu sana, subhanallah. Ni uchache kupata mtu yataka kumfanyia wema mwenzake. Na sasa kibaya zaidi iwe ni jirani yako, mlango wa pili tu, saidie na kitu fulani, mimi pia nina haja nacho. Kumbe ushamuona mwenzako ana haja nacho, sasa ndio ajifanya wewe pia una haja nacho, wala huna haja nacho. Atakung'ang'ania huyo siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala upungukiwi na chochote wewe kumsaidia na kumfanyia wema. Maadamu una ziada na uhitaji, mpe, msaidie jirani yako. Jirani una haki. وعن عبد الله بن المسافر قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما يخبر ابن الزبير يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ليس المؤمن الذي يشبع وجاره جائع. رواه البخاري في الأدب المفرد واسناده حسن كما قال الشيخ الألباني رحمه الله. ابن عباس رضي الله عنهما amwambia Abdullah ibn Zubair kuwa nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema laysa almu'minu, na hapa haimaanishi kuwa ni kafiri, la, maana yake imani yake ina upungufu mkubwa sana. Alladhi yashba'u, yeye washiba, wajaruhu ja'i', na yuwajua kuna masala kuwa hajui, lakini yuwajua kuwa jirani yangu anandaa hajala, lakini yeye washiba, jirani yake amwacha na njaa wala hamjali. Yani lau kama watu watatabikisha hizi akhlaq na adabu za Uislamu, leo tungeishi katika mujtamaa wa amani na raha sana, raha sana. Lakini mtu ajifikiria yeye, hata huko kupeleka kwa jirani siku hizi chakula pia imekuwa ni dhiki. Wakati wa nyuma ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani, mtu ana haja ya kupika vitu vingi, akipika kitu kimoja viwili, kisha wampelekea jirani yule, yule amletea hiki, pelekea jirani yule, yule amletea hiki. Ukija ukiangalia ile maida at-ta'am ina kila ina chakula na kupika hapo nyumbani, kimetoka kwa majirani, yeye amepeleka na akaletewa, ama jirani amemletea. Leo ni kituko kumpelekea jirani yako chakula. Si ajabu ukimpelekea, kwa vile yeye pia ana roho chafu, akaona kama ambaye umemfanyia uchawi, sababu yeye mwenyewe ana roho chafu, yeye hatoi. Mbona huyu ananipa leo? Amfikiria nini? Ashantilia nini hapa ndani? Si ikawa ntilia sumu. Kwa vile roho chafu, watu wana nyoyo za korosho kama wanavyoziita, ile korosho vile iko namna ile imekunjika hivi. Ni watu waishi katika hali kama hii. Mtu aweza kuwa aishi na jirani yake hamjui wala hataki kumjua. Aweza kusikia habari za kifo, uliza nani huyo, mwisho aje kugundua aibu ni mtu kumbe yuishi ubavuni mwake, hamjui, hajawahi kumwona, mpaka elezewe sana. Oh, kumbe alikuwa papa Aisha, basi mimi naishi pale lakini simjui bwana. Ah, jirani. Wengi katika watu leo waishi namna hiyo. Kwa sio sawa. Fala yajuzu liljar An yanama shab'an wa 'indahu fadlu zadin thumma yatruku jarahu yanamu ja'ian. Haifai kwa jirani alali akiwa yeye ameshiba na ana ziada ya chakula, kisha mwacha jirani yake alale na njaa. Wa huwa ya'lamu bihi yatadawwaru ju'an wala yubali bihi, na yuwajua kuwa ana njaa, yuwapiga kelele kwa njaa au mwana njaa, pengine watoto wake walia kwa njaa, lakini yeye hajali habari ana. Bali yule jirani pengine aje amgotee mlango mwanzo aanze kutia chakula mvunguni afiche, kisha akiingia jirani jifanyie pia jamia jamia, kumbe shab'an na ana ziada, lakini ashafikiria hii kesho nitaipiga asubuhi, nimpe huyu kazi gani? Aje jirani yake atoke, hakuna kitu kwetu. Siku nyingine. Allah musta'an. قال والنفي هنا لكمال الإيمان الواجب فلا ينفى الإيمان إلا لترك واجب. Na hapa kukanusha iman ni ule ukamilifu wa wajibu wa iman ambao atakana Muislamu awe nao. Haikanushi imani isipokuwa kwa kuacha jambo ambalo ni wajibu. ففيه أن من المحرمات أن ينام المرء وعنده فضل زاد ويترك جاره يبيت جائعا. Hapa ni kuna dalili ya kuwa ni haramu, ni haramu kwa mtu kulala akiwa yeye ameshiba na ana ziada ya chakula, amemwacha jirani yake alala na njaa, jirani yake alala na njaa. أما إذا لم يكن عنده من الزاد إلا ما يكفيه ويشبعه ويشبع ولده فلا يلحقه إثم. Ama ikiwa ni kweli ana chakula lakini cha kumtosheleza yeye na watoto wake tu pale nyumbani, washibe wao kiishi, basi hapa alaumiwi kwa sababu ni yeye mwanzo ajiangalie nafsi yake. Kwa ikiwa hakukubakia kitu basi masala mengine, lakini ana ziada yuradhi kioze, lakini asimpelekee mwenzake makosa. Ama kikishaoza ndio yakitoa, basi utaongezea ongezea, ama kimbakia ankula ankula ankula, alikuwa nia yake hakitoi, lakini sasa pale kimebakia kishatio tio mchuzi na nini, sasa kitaka hivi hivi, asimpelekee yule jirani yule, onyesha anandaa yule, si sawa hivyo. Kwa mtizame tangu mwanzo jirani yako vizuri. Na Mtume salama alimuhusia Abu Dharr akipika supu ongeze maji kwa ajili ya nani? Ya jirani yake. Wataahad jiranak. Si mtu yasikia harufu tu jirani yako, kunukia leo huko, na yeye anaandaa. Na unajua supu inavonukia ikiwa tokota. Na jirani anketi wala harufu tu. Jirani huko wala harufu, hali chochote. Wewe umekaa wapika supu hapo, ongeza Royco. Tena nasema kwa nguvu, ongezwa. Wajua Royco nyama ya kirongo wewe atio pale juu, si nyama, nyama ya kirongo. Sasa kuonjeka kama kuna nyama, kumbe kuna lolote, ni chemical sijui gani. Almuhim, jamaa hufanye wengine kusudi. Pika chapati za sijui samli safi, nukia mtaa mzima, lakini hata moja utoiona. Jirani yake apata harufu tu, apata harufu tu, na alale na ndaa kisha, na yeye wajua na asimpe, huyo ndiye anayepata dhambi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: يا نساء المسلمات لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسن شاة. متفق عليه. يا نساء المسلمات، enyi wanawake wa Kiislamu, huwa wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanawake wa Kiislamu. La tahqiranna jaratun lijaratiha, ay la tastaqilla shay'an mimma tuqaddimuhu lijaratiha min ta'amin au hadiyatin au nahwi dhalika.
Asione ni kichache chochote kile anachokitanguliza kwa jirani yake, hiyo ni chakula, zawadi na mfano wake. Hata lau kana qalilan, hata ikiwa ni kitu kichache sana, walau firsina shatin yasiran, kitu kidogo hivi, fa'alaiha alla tahqirahu, usidharau, wepeleka tu. Wa firsina shatin huwa dhilfuha, kwato, zile kwato za mbuzi. Yani ingelikuwa kwa mfano mtu hana isipokuwa zile kwato za mbuzi ndio yuala ama pika supu yake mfano, pia asidharau kumpelekea jirani yake. Na yule jirani anayeletewa zawadi na jirani yake asidharau ile zawadi. Basi zawadi kitoa cha mbuzi, kina nini kwani? Zawadi matumbo bwana, singenipa mguu. Usidharau, wewe chukua tu. Hakuona zawadi nyingine bwana, niletee kitoa cha mbuzi bwana. Pokea, kama wewe hutaki mpelekee mwingine, lakini usidharau ile zawadi. Pengine labda ndio uwezo wake. Wewe unaona unaitwa kitoa cha mbuzi, yeye wala matumbo, ama amekuletea wewe matumbo, yeye wala miguu, zile tu nini paya zile, watu wala. Lakini nyie mpaka mje muambiwe kuwa kwato za mbuzi ukizila basi ni dawa ya sukari, hizo kwato zitabaki, afikiria hapo ndo utaona ai, supu hii nzuri sana hii. Mpaka alipoambiwa kwa wanasayansi wansema miguu ya kuku imejaa calcium. Huko nyuma huko ulikuwa ukimletea mtu miguu ya kuku atakuona vipi? Ah, miguu ya kuku, nani kula miguu ya kuku? Ushamwona mtu ala miguu ya kuku? Lakini leo wamegundua miguu ya kuku basi yabaki au miguu ilikuwa ikitupwa sasa yauzwa. Nendeni mabucha makubwa makubwa, mtaona muuzi wa miguu ya kuku yankuelekea hivi na makucha yake wanunua. Sasa siku hiyo akikuletea kwato ukijua kuwa ndo dawa ndo utakubali. Ah, we pokea, usidharau. Usidharau. Ndio zawadi aliyokuwa nayo, hana uwezo zaidi ya hivyo. Usimdharau ndugu yako. Na wewe pia unayetoa usidharau ukasema ah, basi hii pia nimpelekee, peleka. Ay walau kana amran yasiran laysa lahu i'tibarun 'inda kathirin min nas, hata likiwa ni jambo dogo ambalo halizingatiwi kwa wengi katika watu, usidharau. Wallahu almusta'an. Hizi ni hadith na nyingi tulitangulia kuzitaja zinazofungamana na haki za jirani. Biidhnillah ta'ala, Allah akitupa uhai na uzima, katika kikao kingine tutazungumzia fasli ya 8, kafalatul yatim, kule kulea na kumfanyia wema yatima. Hayo tutakuja kuzungumzia insha Allah ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله.